Ni pala ambapo ndio tupo ndani ya pango la Ashabul Kahfi, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kisa amekieleza katika Qur'an. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, ni jambo la kufurahisha kwanza kwa mimi binafsi yangu ni neema kubwa sana na kuja kuongozana na wenzangu katika taasisi ya M2 Travel ambapo tupo pale City Mall. Ni jambo la kihistoria sana sana sana, ambapo Waislamu wenzetu wa Kitanzania na kuombeni ni tuje tuangalie. Tumewakuta wenzetu kutoka nchi mbalimbali, hata wasio.
Taban, ndio kama ulivyomsikia Sheikh Hashim Rusaganya ambaye pia atakuwa kiongozi wa msafara wetu wa safari yetu itakayotoka hapa Tanzania tarehe 23 Novemba mwaka 2021 na kurudi hapa tarehe 2 Disemba. Na hii itakuwa nafasi kwako ewe Muislamu kuweza kufanya ziara katika msikiti ambao ulikuwa kibla ya kwanza Uislamu, sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa kuelekea mbinguni katika safari yake ya Miraj. Utaona mahali alipozikwa Nabii Ibrahim, mahali alipokuwa akiishi, mahali ya nyumba ya mke wake. Utaweza kuona pia tupofika nchini Jordan, utaweza kuona pango la Al-Kahfi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha Quran sura mahsus kwa ajili ya watu hawa pangoni kutokana na uchamungu wao. Lakini pia tutaona historia mbalimbali za maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo usikose, nafasi zimebaki chache, ni chini ya 8, na mwisho wa kujiandikisha ni Oktoba 19 mwezi huu, na siku zimebaki.